Vipi, amesemaje?
Leo amesema kwamba kitu kimoja, kwamba ukimkuta huyu mtu kwanza inatakiwa tayari kwenda kuipokea.
Mimi niko tayari.
Kwa hiyo sasa inatakiwa mimi na wewe sasa tupange lini twende.
Twende.
Je, tukienda na mechi na EF tupitilize moja kwa moja au tumwambie tukutane naye Mbeya?
Vyovyote mimi Sumbawanga si nimekaa huko.
Sehemu gani umekaa?
Matai.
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 Hatimaye mmekutana.
I say kwanza kitu kimoja na fly kwanza kwa siku ya leo, na fly kukutana na msemaji wa dunia.
Msemaji wa dunia.
Si mtangazaji wa dunia huyu. Yaani katika watangazaji wanaotangaza mpira, huyu ndo mtangazaji wa dunia. Kwa sababu gani nikwambie?
Mbona kubwa hiyo?
Sio kubwa, ni zaidi ya kubwa. Yaani ni makubwa. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, sauti ya radi. Unaisikia sauti ya radi? Kwa sababu radi inatokea wapi? Radi inatokea Sumbawanga. Hiyo.
Balaa hilo. Kwanza leo nisikie.
Sasa ile jina kalipatia kule kwa sababu kafika Matai ndo alivyo kwa kuna alikaa kwa mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Radi. Alikaa kwa Mzee Radi. Kwa hiyo baada ya kukaa kwa Mzee Radi pale, sasa yule Mzee Radi alikuwa ni mtu wa kutengeneza radi. Anauza radi shilingi 300, shilingi 200. Kwa hiyo sasa baada ya hapo akajifunza funza kidogo, lakini akaona huu mziki.
Sauti ya radi, fahari ya Itete.
Naam.
Uko madhubuti.
Nimefurahi. Jua ni kali lakini mambo ni mazuri kabisa.
Umekutana na mzee wa mashuka, mshindi wa Aziz Ki Challenge.
Na leo amepaka mafuta miguu yake maridadi kabisa. Na huyu mshindi wetu wa Aziz Ki Day Challenge.
Kwa kinjunga hiki na wese hilo, lazima ashinde.
Lazima. Na watu wafiki wameona. Bana.
Ila sema sasa kwamba kitu kimoja, watu wanakuambia eti nimemaliza mafuta ya mama watoto nyumbani, lakini hii ni asili ya mwili.
Ndio.
Hii ni asili ya mwili.
Ya asili yenyewe.
Asili yenyewe kutoka Sumbawanga pale.
Bana, mimi nimefurahi sana kukutana na mzee wa mashuka, shabiki wa Yanga. Na ni mtu ambaye picha yake iliwafurahisha watu wengi. Ilipata engagement kubwa, watu wengi walijihusisha nayo wakifurahi na wakiona huyu bwana vipi, mbona kama kachanganyikiwa. Lakini mimi binafsi nilifurahi sana. Kwa bwana, hongera sana kwa ushindi ndugu yangu.
I say nashukuru sana.
Watu wengi wamekubali mapenzi yako kwa Yanga.
Nashukuru sana.
Na huyu bwana kwa taarifa ambazo nimefuatilia ni mtu wa kutoka Sumbawanga, Rukwa. Na babu yake huyo ni mtaalamu. Yeye akikwambia leo mwananchi anashinda kadhaa inakuwa hivyo hivyo. Sasa nikamuuliza babu leo kasemaje?
Kasemaje?
Leo
Yaani sasa leo kwanza alichoniahidi anasema kwamba Aziz Ki atakapofunga goli, yani alidadavue kwa unani zaidi ili lilete kivutio fulani, kwa sababu leo ni siku yake. Kwa katika magoli atakayoingia Aziz Ki moja wapo.
Utabiri unasemaje leo?
Utabiri upo kwa goli tatu.
Goli tatu.
Goli tatu. Ila sema sasa sijajua kati ya Aziz Ki na Max kwa sababu wanagombaniana nani aanze nani amalize.
Ila ni tatu.
Ila ni tatu.
Tatu bila.
Tatu.
Mwamba leo unatangaza tatu.
Muona?
Yaani leo unatangaza goli tatu.
Na babu amehakikisha tatu.
Tatu. Na katika hizo tatu moja ni la Aziz Ki.
Katika tatu hizo.
Katika tatu moja ni la Aziz Ki. Sasa sijajua kwamba anaanza nani kwa sababu tujua bado kali.
Kwa shuke kidogo.
Sawa, mshindi wa
Bwana kwanza dadangu, nashukuru sana kukutana na bosi wangu, huu mtani wangu. Tuko watatu katika hii njia. Tuko na Mashaka, Kapingo.
Kapingo, mzee wa utopolo.
Yule tukipanda gari huwa sehemu tunamuacha. Au sisi tunaendelea kupiga story. Alafu huku tulikuwa tunatafuna, unajua pale kuna nani, kuna maparachichi. Tunataka kutafuna maparachichi. Alafu nikifika sasa pale ndo nawacha baba yao ndo naendelea mbele. Kwa sababu mimi ndo mkubwa wao. Yaani Mpenja mimi ndo mkubwa wake, japokuwa kwamba sasa kwamba namna gani.
Ndio.
Yaani mimi niko sawa.
Uko sawa, uko sawa.
Ni sahihi?
Ila kingine ukitaka ufuatilie kwa ndani zaidi, yaani Mnyakyusa ni mamangu.
Ni sahihi.
Ni mamangu kwa sababu yani ukifuatilia kiundani zaidi ambavyo ukimwangalia yeye mtu wa Morogoro ni mama yake.
Sawa, unawezekana una historia kubwa ya kutupatia Mpenja. Unajua leo ana kibarua kizito cha kwenda kutangaza huu mtanange wananchi na Al-merrikh.
Ndio.
Zoezi hapa lifanyike kama vile ambavyo lilikuwa ni zoezi zito, lakini mwisho wa siku ukapatikana mshindi mzee wa mashuka, jezi OG.
Bwana. Hii ni OG.
Lakini pia tuliambiwa 50,000 itatoka hapa kutoka kwa mkurugenzi mtendaji.
Na inatoka kwa Vunja Bei.
Kwa vunja bei.
Hii ni OG kabisa from Vunja Bei. Ni jezi ya Yanga original, na niliahidi kwamba atapewa jezi original mshindi na kiasi cha fedha ambacho ni kwa ajili ya tiketi 50,000. Kwa hiyo jezi yake bwana ni hii, ndugu yangu. Watu wasio wakasema magumashi.
Kwa kwamba
Jezi bwana ni hapa.
kwanza ujue ukipata kwa Vunja Bei umepata jezi original.
Ndio.
Kwa sababu katika watu wanaouza jezi original ni Vunja Bei.
Ndio bwana. Na humo ndani kuna maokoto.
Kuna maokoto humu? Mungu.
Kuna maokoto yako.
Tunataka tuyashuhudie, watu waone, wasije wakasema kwamba
Ayatoe mwenyewe kwa haki.
Hapa ili ipendeze, yani atakuwa kwamba wewe ndio uyatoe.
Nitoe, mimi natoa maokoto.
Kama umeweka alafu
kwanza jezi kunjueni.
Jezi kwanza.
kitu kimoja. Kwanza anaweza kama anasema ni alafu baadaye zikarudi kwake.
Sijika, jezi ni hapa.
Ete huu mfuko kwanza, siwezi karudi kwa jezi ni
Hii hapa. X3 nini ni 3XL.
X3XL
Umeona eh?
ndio size yake.
ndo size yangu.
Ndio size yake.
Hiyo ndo size yangu.
Na
Jezi yake ni hapa, ndo zawadi yake ndugu zangu. Kwa hiyo amejichukulia jezi mpya OG, au sio bwana? Bwana, nakushukuru sana.
Asante sana. Yani mimi nashukuru Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki.
Hongera sana. Amin.
Yani kazi yako iendelee kuwa na juu ya juu zaidi kuliko ilivyo.
Amin.
Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa sababu sikutarajia kama hili jambo litaenda.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Babu Sumbawanga hapa nimekutana na Baraka Mpenja na amenizawadia zawadi ya t-shirt ya jezi hapa, alafu na kuna maokoto wananiambia. Kwa hiyo kama kuna baraka zozote unaweza ukampa Baraka Mpenja ili aendelee kutamba juu zaidi. Yani naomba umbariki na aendelee kuneemeka. Ila na imani ameniahidi kwamba baada ya hapa tutatafutana, tutaongea. Kwa hiyo nitakapoenda kuongea naye naomba kwamba niwe na baraka zako za kwenda kumpelekea.
Amin.
sasa hivi ni muda wa maokoto.
Maokoto nilisema 50.
Ilitangazwa
Hii ni 1, 2,
1, 2,
3, 4,
3, 4. Wewe mfuko wewe unaenda wapi wewe?
5. Kwa hiyo bwana, zawadi yako imekamilika.
5.
Jezi OG na hela ya tiketi 50,000.
Yaani ndugu zangu kwa kweli yani sina budi ya kusema kwamba nishukuru.
Bwana, nakushukuru sana ndugu yangu, tuko pamoja sana.
Yani sina budi ya kusema kwamba nishukuru, ila nashukuru maokoto nimeyapata kutoka kwa Mpenja TV. Haya maokoto yatampa baraka milele na milele, hata kuja kuyumba katika maisha yake.
Amin.
Namshukuru Mungu na namshukuru kabisa.
ni Baraka Mpenja, umemsahau jina?
Yani Baraka Mpenja siwezi kumsahau jina, ila isipokuwa kwamba ni furaha hapa imezidi, nashindwa hata, yani nashindwa hata la kuongea. Yani nashindwa hata niongee nini, kwa sababu nilikuwa na, yani si kwanza moja sikujua kama hili jambo linafanyika. Yani sikujua kabisa. Ila nimekuja kujua baadaye. Nikasema kwamba kumbe hiki kitu kwanza. Asante.
Ndugu yangu nakushukuru sana.
Mpenja,
Amina.
Naam.
tuambie japo kwa ufupi, picha zilitumwa nyingi, mchakato ulikuwaje mpaka Babu Mashuka akawa yeye mshindi?
Picha zilitumwa nyingi, na kwa wale ambao walitumiwa picha na hazikuonekana hewani, watu radhi, kwa sababu zilitumwa picha nyingi sana na kuzichakata ilikuwa ni kazi ngumu, na siku zilikuwa ni tatu tu. Lakini katika zile picha nyingi zilizotumwa, picha ambayo watu wengi iliwafurahisha, watu wengi walikomentia yes na wakafurahi na wakacheka, ilikuwa ni picha ya mzee wa Mashuka. Na ukiangalia katika zile comments za zile pale, kwa sababu watu wanapiga kura kwa comments, nafikiri picha yake ndio imekomentiwa na watu wengi kuliko picha yoyote ile, na watu walifurahi sana wakimtazama muonekano wake, pengine wengine na makadirio ya umri wao walikuwa wanahisi kama alichokifanya pengine si kizuri kwa nani yake, lakini wale wananchi wanajua kwamba ni mapenzi makubwa kwa Yanga, na mimi ninampongeza sana kwa sababu ni miongoni mwa watu walioionyesha Aziz Ki Day kwamba ni kitu cha thamani. Kwa hiyo nampongeza sana na nimefurahi kwamba ni shabiki mzuri wa Yanga, si mara moja si mara mbili, nimemuona mara nyingi akizungumza na ukimsikiliza unaona ni mtu mwenye mapenzi kwa Yanga. Kwa hiyo hongera sana ndugu yangu kwa yeye ameshinda, lakini siku nyingine itakuja challenge nyingine, ziko nyingi kutoka Mpenja TV.
Asante sana.
Nafikiri watu wataendelea kupata zawadi za hapa na pale. Lengo si kuonesha tunampa nini. Lengo ni kusapoti vitu vizuri ambavyo vinaendelea. Na mimi nilifanya vile na timu yangu ya Mpenja TV kusupport kampeni ya Yanga ya Aziz Ki Day, kwa sababu sisi ni partners na Yanga, kwa maana ya kwamba tunawafanyia kazi nyingi na tunawategemea pia katika kazi yetu ya habari. Kwa hiyo kwa support ni jukumu letu kama chombo cha habari, na watu waliitikia, watu wamefurahi. Lakini ndani yake watu wapata burudani, wameongeza siku, kwa sababu kulikuwa na picha za vituko na zilifurahisha, ikiwemo ya huyu bwana na mafuta yake. Unafurahi.
Na leo Wese pia lipo.
Na amepaka la kutosha sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana.
Mpenja, tukutakie kazi njema. Bila shaka sauti iko madhubuti, wananchi watafurahi.
Niko vizuri kabisa, hapana shaka yoyote. Mambo yatakuwa mazuri.
Kila la heri.
Haya bwana, naweka na humu.
Yani sauti haiwezi kukwama hata siku moja. Yani si babu kasema, yani sauti yake itaendelea kuwa maridadi, madhubuti.
Na babu kaniombea kwa babu.
Hatutaki kumchosha Mpenja, mkurugenzi mtendaji wa Mpenja TV, lakini pia Mpenja Barber Shop. Ilikuwa ni challenge ya kumpata mshindi ambaye atatokelezea kinoma kwenye ile challenge ya Aziz Ki Day. Alitokea Babu Mashuka, picha zilikuwa ni nyingi sana, lakini pia iliahidiwa mshindi atapatiwa jezi mpya kabisa ya wananchi Yanga Sports Club na kiasi cha fedha taslimu 50,000. Babu Mashuka amekabidhiwa na Baraka Alson Mpenja. Tumemruhusu Baraka aende akajiandae. Tunajua leo anatangaza mtanange wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya pili, wananchi Yanga Sports Club wakimkaribisha Al-merrikh katika dimba la Azam Complex Chamazi katika uwanja wa Pele Kigali kule Rwanda. Wananchi walitakata 2-0. Leo mambo yatakuwaje hapa? Sala na dua nyingi najua kwa Watanzania ni juu ya wananchi Yanga Sports Club. Zoezi limekamilika. Babu Mashuka, kila laheri na hongera sana.
Asante sana, nashukuru na imani baadaye tukionana nitakupoza na maji hata ya baridi, kwa sababu umefanya kazi kubwa sana kunisubiria mimi, so nilikuwa nimekuweka sana pale nje.
Wala usijali.
Kwa lazima nitatekeleza maokoto. Baadaye tutaonana, haina shida. Ngoja tupate change.
Wewe usijali, wewe enjoy, usijali.
Nisijali.
Usijali, enjoy.
Basi nashukuru sana.
Sisi Mpenja TV tunafurahi sana jamani, zinazotokea fursa kama hizi, ukiambiwa fanya kitu fulani, kuna mchongo huu hapa, basi usisite. Babu Mashuka yule pale, jezi mpya kwa maana ya uzi mpya wa wananchi Yanga Sports Club kutoka Vunja Bei ameupata hapo, lakini pia ana zile nyekundu nyekundu 5 50,000 ameondoka nazo hapa. Amepata fursa pia kuweza kuzungumza na Baraka Alson Mpenja. Mimi ni Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni director June Ray. Mpenja TV tunazungumza michezo leo kutokea hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, mtanange wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya pili, wananchi Yanga Sports Club dhidi ya Al-merrikh kutoka kule Sudani. Fuatilia kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV. Tunadhaminiwa na Achimwene Safari, basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam, lakini pia City Movies. Hawa ni wauzaji wa movie za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe. Mpenja Barber Shop, saluni bora kabisa kuhakikisha na kutoa muonekano wako unakuwa super. Vijana Real Estate ni kampuni ya kuuza viwanja vilivyopimwa, lakini pia kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza.